Kwa sasa tasnia ya habari nchini Tanzania imegubikwa na simanzi baada ya siku ya kuamkia leo kutangazwa kutokea kwa kifo cha mtangazaji nguli wa Wasafi FM na Wasafi Media kwa ujumla, Dida Shaibu, Hadija Shaibu maarufu kama Dida Shaibu, ambaye taarifa za kufariki kwake zimetangazwa na chombo hicho usiku wa jana, kwa maana ya siku ya kuamkia leo, zikieleza kuwa alikuwa amelazwa Muhimbili akipatiwa matibabu na ndiko ambako mauti umemkuta akiwa huko. Imekuwa ni simanzi kwa wadau wengi wa tasnia ya habari, lakini pia kwa wananchi kwa ujumla ambao wamekuwa wakifuatilia tasnia hii ya habari na wakimfahamu kwa vizuri Dida Shaibu kwa utendaji kazi wake na namna ambavyo amekuwa akifanya kazi zake za habari kwa hodari kabisa. Sasa kufuatia msiba huo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan naye ameguswa na taarifa za kifo hicho. Kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametwiti na kuchapisha kuwa ninatoa salamu za pole kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki na wafanyakazi wa Wasafi Media Group kwa kuondokewa na ndugu yetu Hadija Shaibu kwenye mabano almaarufu Dida. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema awape subra. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na hakika kwake yeye tutarejea. Ameandika hivyo Dida Shaibu kupitia ukurasa ameandika hivyo, kumradhi, ameandika hivyo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii akionyesha kusikitishwa na msiba huo. Hakika ni msiba ambao unaendelea kutugusa sote na sote tunaendelea kumlilia. Hii ni New Estate Media, endelea kufuatilia kwa taarifa zaidi.